Mimi toka Samalu tuko na Kobisi brother, ni aje?
Haina mbaya ndugu zangu.
Kati ya Jobless na Kubwa Jinga, lipi upende kutaniwa mtaani?
Mimi sio kubwa jinga.
Lakini watu wanakutania hivyo kutokana na namna ambavyo umeigiza.
Sijaona hilo, lakini mimi nafikiri wananiita Jobless wa taifa na wameniongeza jina, wameniambia mimi ni rais wa majobless duniani. Sasa sijui hilo lingine silifahamu.
Bado hujalijua wewe. Rais wa majobless duniani unalifurahia?
Majobless wote duniani afu unakuwa president wao, sio kazi ndogo. Yeah.
Dunia na nchi nyingi.
Dunia ina nchi nyingi sana. Sasa mimi ndo president wao, kwa hiyo haina shida. Bwana.
Nilikuwa nahoji baadhi ya watu wote katika Kombolela, nikawa nawaambia katika watu nyinyi wote, kimfano ndo Mungu angekumba kwamba huyu ndo ndugu yako. Nani usingetamani angekuwa ndugu yako katika series nzima Kombolela? Wengi walikuchagua wewe. Wakasema Kobisi kazidi bwana. Hilo ichukuliaje sisi uliigiza kama ni ngumu sana hivi?
Character si ngumu. Character si ngumu, ila wao wanamdharau. Wao wanamdharau, lakini Mungu ana makusudio yake kumuumba mtu wa design ile. Au sio bwana? Yaani Mungu ana makusudio yake kumuumba mtu kama Kobisi Kikala. Si unaelewa? Kwa hiyo wao wakimdharau kwamba huyu blaza hatufai, wao wanakosea. Sawa. Lakini ukiangalia katika watoto wa Kikala kila mtu ana mapungufu yake. Sasa kwa hiyo tunakataa uumbaji? Hatuwezi kukataa uumbaji.
Ile wewe muonekano ndo una shida zaidi. Kila mtu Kobisi kazidi.
Ni wao wanavyoona kwamba mimi nimezidi, lakini mimi niko gado kabisa, yani mimi niko gado.
Na kuuza mikeka tu, mikeka yenyewe uzi.
Sasa unajua katika swala zima la betting, si unajua betting ilivyo. Kuna kupata, kuna siku unakosa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika mchezo wote tunaofanya. Bwana.
So wao wanaamini kwamba ni mzembe, kumbe ndio kwenye kupata na kukosa.
Sasa wao ni wazembe zaidi kwa sababu afadhali hata mimi kidogo kama naweza kukaa na kufikiria kwamba timu hii inashinda, timu hii haishindi. Sasa nani mwingine anaweza kuwa anatumia akili kuliko mimi?
Akili ya kubeti.
Kubeti sio kazi ndogo. Yaani kubeti ni kitu kigumu kuliko unavyofikiria. Yaani kukaa kusema kwamba Arsenal watashinda goli 2-0, alafu unampa unatia hela. Alafu ikatokea kweli akashinda. Sasa unafikiri kazi ndogo?
Hesabu imepigwa.
Hesabu ya juu. Sasa yule umekaa tu vitandani, shauri yao.
Na wewe katika ndugu zako wote wale, nani ambao kwa mfano Mungu angesema huyu ndo ndugu yako kweli ungemkataa?
Katika ndugu zangu kwamba huyu bwana mimi namuona namna gani? Siwa.
Kwa nini sio unamkataa?
Siwa ya ovyo sana. Siwa wa ovyo mno, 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 mno. Ana breki, yani afikirii nini ambacho anataka kukisema. Yaani linalokuja kichwani alipoelekea yeye ajui kama ni baba, ajui ni kaka, ajui ni nani, yeye ana yes.
Makopa. Okay.
Hawazi. Yaani sio hawazi.
Angekuwa ndugu mngeshindwana mapema.
Yule mimi ningeomba hata Mwenyezi Mungu amchukue. Tena sio kumchukua kwa njia ya kawaida, ampaishe yani. So unajua kama ile story ya zamani kwamba siku kulikuwa kuna lijoka fulani lini afu Mwenyezi Mungu akalipaza. Basi ni si wanapazwa nishe, wanaondoka.
Yeye alisema kwamba udongo uliotengenezwa na wewe Mungu angekumba tu upya, udongo una shida.
Ana adabu. Haya.
Sini gani ilikuwa ngumu kuigiza kwako?
Sina kukaa uchi. Sina kukaa uchi, nilipomkaribisha Da China ndani. Ndio ilikuwa na changamoto kwa sababu nilivua nguo zote nikabaki na chupi.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa kidogo ina mtihani na nilikuwa naiwaza kwa sababu tuna familia, wataonaje? Bahati nzuri shoti ambazo zilitumika kidogo zilikuwa zina stara, lakini sini kidogo ina mtihani mtihani kidogo.
Ulikuwa unaiwaza?
Yeah. Sasa unaona nafikiri unaifanyaje?
Ugali unautaka sini ya moto.
Na ndio kazini, unaona unafanyaje? Kwa hiyo tulibishana bishana kidogo na director, lakini mpaka hatimaye tukakubaliana basi tukaifanya.
Okay. Mimi nilipenda ile sini ambayo ule mama yako akambo ana ukalia juu anakuloga.
Ile uchawi, sasa si kawaida tena, ile si nyepesi kabisa.
Ndio maisha yetu.
Hiyo tunabuluzwa kila siku. Mimi leo hapo ukiangalia mimi mikono yangu ngumu, mimi sijui na sijui nafanya, yani sijui kama mimi nafanyaga kazi ngumu. Yaani kazi kama ya kushika jembe hivi, sijui kazi sijui, yani labda nashika spana, yani kufanya, lakini naamka unajikuta nina sugu.
Ujuzi unatoka wapi?
Sasa hiyo sugu inatoka wapi katika mikono wakati ufanye kazi za zinatumia nguvu? Tunalogwa kaka usiku, tunafanya kazi nyingi sana. Unaamka umechoka, wewe unaamka kitandani unasikia kiu. Sasa jiulize hicho kiu kimetoka wapi wakati umetoka kulala?
Sasa wewe unafanya direction zake.
Haiwezekani kaka, haiwezekani kiu kama umetoka kufanya kazi za mchana. Sasa kaka tunalogwa usiku vibaya mno. Mbona kana Bimsumi wako wengi?
In real life, real, ushawahi kupitia experience za kulogwa?
Tunalogwa kila siku. Mimi hata jana yenyewe nimelogwa.
Kwa maana pia kwa wataalamu unaenda
Sasa wataalamu semeko kwa ajili ya sisi kutusaidia. Sasa ukilogwa kama ushajua umelogwa, sasa unaenda kusaidiwa na nani? Wewe ukiumwa sasa hivi unaenda wapi?
hospitali.
Sasa
Na unajuaje umelogwa kama hujaenda kwa mganga?
ndio nakwambia sasa wale wapo kwa ajili ya sisi kutusaidia.
Okay.
Kwa hiyo ukilogwa unafikiri utaenda hospitali?
Sema kapiko.
Lazima uende kwa mtu mwenye njia zile. Bwana, mimi nakaa Uswahilini, mimi sikai Masaki brother. Yaani mimi nakaa kitaa kama hivi kwa mzee Kikala.
Okay.
Na maisha yetu tunayajua.
Ndio kule wanasema mchezo wa mbwa unanyua moto moto.
Ukiwa wa moto.
Kipoa unaharibu.
Sasa ukipoa haunyweki tena.
Okay. Okay, sawa. Nataka tumalize na haya maswali machache kwa sababu pia sisi muda unatukimbia. Kwako wewe ni kitu gani ambacho sasa hivi unatamani kifanyike kwenye tasnia ya series pia?
Kuwawezesha maproducer kuweza kupata mitaji ya kutosha. Kwa sababu producer mmoja anaweza kubeba katika production zaidi ya watu 70. Sasa ina maana kama pato litakuwa zuri, au sio bana? Ina maana wasanii pia watapata kipato kizuri.
Yeah, sure.
Ushaona? Kwa hiyo sio wasanii tu, ina maana na crew nzima itapata kipato kizuri. Lakini kama producer hatakuwa na mahala pazuri pa kuuza kazi yake, brother, patakuwa ni pagumu sana katika hizi kazi. Na ukiangalia kiwanda kimekuwa ni kikubwa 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 mpaka basi. Ni jinsi gani serikali itakavyoweza kuwasaidia maproducer ili kuendelea kufanya kazi zao na kupata kipato kizuri. Basi
Okay. Sawa. Nataka tushare na ile ya mwisho kabisa, kuna ile scene unaforce mzigo. Unaforce haki yako. Hapo bia nitapiga kelele.
sifosi, yani ni mimi, yani ile ni haki. Kwa sababu kama mtu umeoa, ili ndoa ipite ni lazima kwanza ufanye tendo la ndoa.
Hata mahusiano, ili mahusiano tuseme kwamba ni mahusiano lazima mkutane.
Lazima kwanza, lazima yani. Umeona? Sasa unapata kwa nadra. Kaka sio poa. Mwanamke wangu akili zake si nzuri.
Haiko sawa.
Haiko sawa.
Sawa, mimi nakushukuru wote kwa mashabiki yako, unaambia kitu gani hapa?
Waendelee kuangalia Kombolela, waendelee kutufuatilia, wasichoke kwa sababu mzigo upo na mzigo tunaendelea kama hivi. Naona nyinyi wenyewe mmekuja mnashuhudia kwamba kazi zinaendelea na sisi tuko kempu, au sio bwana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo wasichoke, tuendelee kufanya kazi.
Mimi nakushukuru sana my brother.
Asante brother.